Wewe mbona unaongea kihuzuni mwanangu, umepoa nini afu sikuelewi mwanangu.
Bishai.
Yo.
Ya mwanangu mimi nina majanga kinoma yani. Huwezi amini nyumbani nimetoka saa 11 asubuhi. Yaani yote ni kumkimbia baba mwenye nyumba.
Mwanangu, mimi nishazoea hapa nikija mwanangu nakuwa happy tunapali nini? Eh? Unakimbia tena mwanangu nyumbani? Shida nini mwanangu mpaka unakimbia home?
Unajua kuna vitu ambavyo kwenye maisha vinaweza kukunyima amani.
Yeah.
Yaani fanya hayo yote lakini usidaiwe kodi ya nyumba. Yaani nawahi kuondoka nyumbani mapema yote kumkimbia baba mwenye nyumba. Yaani na mke wangu nimetoka mapema kabisa. Nimemwachia fungu kidogo kwamba akija ampoza kwa sababu mzee anatumia tungi. Kwa hiyo ukimpoza kidogo anakauka.
Oya mwanangu, ndio kitu kinakufanya mwanangu unakosa furaha mwanangu.
Mwanangu, hicho kitu kimenifanya mimi mpaka nimekosa amani, sina amani. Yaani nimekaa hapa mwanangu, kabla nimekuta nimetulia. Nimesizi, sielewi yani.
Oya nisikilize nikupange mwanangu. Mimi si ndugu yako. Si unaniamini?
Mimi nakuamini mwanangu.
Na nikubali.
Nikubali mwanangu.
Unyama kabisa mwanangu.
Mnyama mwanangu.
Mimi na clear hilo swala.
Kivipi yani?
Nishakwambia babu mimi na clear.
Yaani unajua sijakuelewa, hebu liweke vizuri nikuelewe.
Unadaiwa shilingi ngapi?
Kama miezi 6 laki na nusu mwanangu.
Nakupa hiyo 150,000. Ndio babu, mimi nakupa 150,000. Shida iko wapi?
Serious yani, sio masiara mwanangu.
Kabisa mwanangu, for sure namaanisha yani.
Mwanangu, umetisha sana mwanangu.
Yeah. Au sio?
Serious yani umetisha.
Sema hapa sina kitu mwanangu. Ngoja niende home nikakuchukulia mzigo afu nikuletee.
Kabisa.
Yeah. Nitoe dude lako ile mwanangu. Loli lava.
Eh bwana Bishai, huo ndio urafiki mwanangu.
Oh, usiwaze mwanangu. Wewe ni ndugu yangu, lazima tusaidiane, si unajua?
Huo ni urafiki ambao unajua sio kuwa na marafiki ambao hawana msaada mwanangu. Huo ni urafiki mwanangu sana.
Nakubali mwanangu sana, au sio mwanangu? Usiwaze wewe, usiwaze mwanangu. Unyama mwanangu, yeah.
Bishai. Ayo Bishai.
Yo, what's up?
Mzee bling bling.
Eh, Loli lava. Eh, unyama mwanangu. Kwa hiyo mwanangu, mimi ngoja nikimbie basi chapo maskani nikuletee mzigo.
Eh bwana fresh Bishai.
Au sio?
Eh bwana fresh sana.
Usiwaze mwanangu.
Umetisha mnyama.
Loli lava.
Oya, Waisa.
Eh? Yeah.
Umetisha Waisa, umetisha.
Ah, unyama mwanangu. Oya, gang gang mwanangu.
Unyama sana Waisa. Eh bwana, Bishai.
Usiwaze mwanangu. Yeah. Yeah.
Baridi sana mwanangu.
Gang gang mwanangu, usiwaze.
Poa aise.
Unyama.
Wewe Yakobo. Wewe mwanamke una Yakobo. Ah. Kwa nini mnanichukulia mimi kama mungala eh? Mnaona kamjengo?
Karibu baba, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, karibu.
Asante.
Ngoja nikutolee kiti.
Mama, kwanza nashukuru kwa kukuona. Ila kikubwa hapa nimefuata maokoto yangu.
Sawa, kuna kiasi mume wangu aliniachia, basi ngoja nikupatie.
Lete maokoto hapa. Ndio maana nampendaga yule, yule anaga shida yule. Yaani yule shida hana. We mama. Hii ni kodi au ni hongo hii?
Hapana, ndio kiasi alichoniachia mume wangu.
Astaghfirullah na jimbi na kulu. Unajua unaweza ukamkubali mtu kumbe unakubali matatizo yani. Unajua mwambie kwamba sio kwamba asione mimi namwacha acha hapa kwenye mjengo akaniona mimi boya. Sawa. Shingapi?
20,000.
Anajua yeye bado kiasi gani. Nitakuja tena hapa. Nishafelishwa alafu nitakuja tena. Huyu yuko wapi?
Sijui.
Sasa nikitoka hapa mwambie wewe na huyo mume wako, waambie baba mwenye nyumba amekuja kwenye mjengo wake. Na huyu Yakobo huyu mwambie kama ni mwanamke anajiita Yakobo, sijajua analelewa na nani, ila hii nyumba ya kwangu. Umeelewa vizuri? Wewe Yakobo.
Mbio.
Msikia baba mwenye nyumba amekuja hapa eh?
Eh, alikuja, alikuwa anakuulizia.
Mimi tena.
Ndio.
Kaja kuchukua hela yake.
Mimi mume wangu kuna kiasi aliniachia, sasa sijajua ni ya kodi ni nini aliniachia, ndio nimempatia, akawa anakuulizia, nikamwambia kwamba sijakuona tangia asubuhi.
Na mwanani sina hata mia, sijui nitampa nini yule baba.
Kaja hapa kapiga kelele, ameelewa hatari.
Mama. Watu walivyosema hivyo kwanza, maana angekuja pale mlangoni sijui ningefanya nini. Haya shoga yangu eh?
Mimi ndio nipo naoshaosha vyombo hapa.
Haya shoga, nikuja tu kumuulizia huyo baba kani nimsikia yeye au sio sauti yake maana. Haya basi sawa, mimi naondoka.
Nikwambie kitu mume wangu. Jana baba mwenye nyumba alikuja. Aliongea sana maneno machafu. Alafu alikuja amelewa.
Unajua nini mke wangu? Tatizo yule hujamzoea. Yule ni pombe sana, yani anakunywa sana pombe. Lakini mzigo wake simempa.
Nimempa ndio.
Basi hilo kwake limeishi kwa sababu unajua yule mtu wa tungi pale umempa anaenda kutafuta zake gongo, atalewa wewe, zikiisha atarudi. Ila mke wangu jana kikweli nitoka na baraka kubwa sana. Yaani ile kauli yako niambia bana mume wangu nakutakia kazi njema, kweli nimeamini. Kwa sababu alikuja rafiki yangu, huwa napenda sana kumnyoa pale, akaniahidi kitu kizuri ambacho sikutegemea. Alinikuta nipo kwenye stress. Akaniambia, rafiki yangu vipi? Nikamuelezea situation ambayo napitia. Akaniahidi kwamba leo anaweza kunisaidia ile tatizo letu. Kwa hiyo leo anaweza kanipa pesa nikaja kummaliza baba mwenye nyumba. Na mwanzo sikukwambia kwamba nadaiwa kodi kwa sababu ningekuingiza wewe kwenye stress, ila nilitaka nipambane mwenyewe nisikwambie, ila kwa sababu wewe ni mke wangu lazima nikwambie hili.
Kwa hiyo mume wangu alichokuwa anasema baba mwenye nyumba ni kweli. Maana anasema kwamba hujampatia kodi yake una muda mrefu sana.
Alikuwa yuko sahihi kabisa kwa sababu ananidai. Na unajua ukiwa unamdai mtu unaweza kuzungumza chochote kile unachoona kwako ni sahihi. Kwa hiyo ninachofurahi ni kwamba hili kwangu nakwenda kulimaliza, atakaporudi tukwenda kumpa pesa yake. Sawa mke wangu, bila shaka hapo umefurahi. Ndio maana nakupenda mke wangu.
Zamida shoga yangu. Oh.
Sawa, kwako.
Safi.
Naona ndio nataka kutoka hivi.
Ndio mida hiyo hapa nakufanya na kumaliza biashara ili nifikishie huyo baba mwenye nyumba. Ila kama akija hapa baba nyumba utaambia kuwa anisubiri, maana kuna vipesa vyake kidogo nimevipata. Kama akiondoka sasa nikatumia tena bure, tena makelele.
Sawa, sijali ujumbe wako nitamfikishia.
Haya mama, bye.
Ah, sawa. Kazi njema.
Shikamoo baba.
Hapa hamna cha shikamoo. Sawa? Yaani wewe mimi ninavyowatafuta ile nyumba sijajenga kwa ajili ya watu tukuja kukaa pale mbaa.
Unajiita mwenyewe Jacob Love. Sasa nikwambie, nimekuja pale kufuata maokoto yangu. Nataka maokoto yangu. Niwe na mimi kidogo niendelee kuongeza. Ziko nyingi. Sipende kuchanganyika mimi. Na changanya vipi?
Baba, kuna kiasi kidogo hiki hapa.
Sasa hii 60,000 mimi inanisaidia kitu gani? Shilingi 60,000 kwenye nyumba ile mjengo itanisaidia nini? Sasa nikwambie, mimi usione kama nina nyumba napambana hapa niko vizuri. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi kuna kitu nishakijua. Nishajua wewe shida, bado shida unazo. Kwanza kamata. Shika pesa. Wewe mimi natakiwa nikuoe.
Kunioa mimi? Hilo hapana kwa kweli. Kama shida ni hela au kama shida ni kodi yako, kodi yako mimi nitakulipa. Kwa hiyo kwa hilo mimi hapana kwa kweli.
Huyu mtoto kazaliwa wapi? Yaani mtoto haelewi, kazuri kazuri. Nimekuja kaita, akaitiki. Keu.
Kuna mshikaji mmoja anakaa chumba hiki hapa.
Okay, anaitwa nani?
Anaitwa Bisheni.
Ah, Mwamba anaika chumba cha pili.
Ehe.
Ah, kiukweli siku mbili hizi mimi mwenyewe sijapata kumuona.
Sasa mwanangu ananisaidiaje niweze kumpata yule mwanangu?
Ni mwanako sana nini?
Yaani mwanangu kinoma, tuna madili mengi nafanya naye.
Ah, kiukweli yule mshikaji mimi hata sinaga stori naye. Kwa hiyo kuna hizi siku mbili mimi sijajaribu kumuona hapa ndani.
Yaani kila nikijaribu kupiga simu yake simpati. Kwa leo nikasema ngoja nimtimbie kwake, nikajua yupo.
Da, pole sana mshikaji wangu.
Bwana, ngoja kwanza. Kuna issue nimepata hapa. Kwa nikamcheki kwa mshikaji pale, labda anaweza kawa anajua details zake.
Poa.
Bwana fresh hizi.
Kama naona.
Hey, shoga yangu kichwa nikuta huko. Baba nyumba asinitongoze kitu gani?
We shoga yangu, usiniambie.
Eti kisa hela ya kodi. Nikamwambia haka mwenzangu, kama hela yake mimi nitampatia tu, ila kusema kutaka kunioa mimi hapana. Nilikataa pale.
Kwa kweli yule baba hakufai cha pombe.
Na tabia mbaya mbaya mbaya. Mimi niko namwamini yule baba, kumbe mbovu hivyo, ana tabia mbaya sana. Sasa hivi simwamini tena.
Ah, maneno machafu sana. Baba mwenye nyumba hapana kwa kweli.
Hana hata akili kwanza, alafu mkubwa.
Kwa hiyo mliishia wapi?
Kwa hiyo naambia tu kwamba sitaki, niache na maisha yangu, niache niondoke, nikaondoka. Kaishia hapo, akaanza kuongea maneno yake hata sijamsikiliza, nikaondoka zangu.
Umefanya vizuri, lakini kumkubalia yule ningekushangaa, ningekuona ajabu sana.
Mke wangu, toka unapoleta haya maji nilikuwa na kiu. Lakini kutokana na stress nilizokuwa nazo mpaka kiu ya maji imekaa. Unakumbuka juzi alipokuja baba mwenye nyumba hapa nikakwambia kwa kuna rafiki yangu ameniahidi kwamba atanilipa pesa. Lakini huwezi amini mpaka dakika hii. Kila ninapojaribu kupiga simu yake simpati. Kiasi kwamba nimetoka hapa mpaka kwake, nimekuta mlango umefungwa. Nikajaribu kuwauliza marafiki zake pamoja na majirani zake, wakasema wana siku ya pili hawajamuona. Ndicho kitu pekee ambacho mimi kinaninyima raha. Na kama mnavyomjua yule baba mwenye nyumba, akija hapa ni kelele, akishapiga zake pombe zake, Hataki kumuelewa mtu yoyote. Mimi sitaki aendelee kuja kukusumbua hapa mke wangu.
Usijali mume wangu, yote yataisha.
Mke wangu, umekuwa ni mtu wa kunifariji siku zote. Lakini kila ninapokuwa nakumbuka hili, kuna tatizo la kodi mbele yetu, kiukweli nakosa furaha mke wangu. Sijajua nafanyaje mpaka dakika hii. Napata wapi pesa? Yule mtu simpati hewani. Na hapa nilipo mfukoni na shilingi 50,000 tu. Na hii pesa nikiendelea kukaa nayo siwezi jua kitakachotokea mbele. Kwa kuwa nakuamini mke wangu, naomba nikupe hii pesa ubaki nayo. Kama atakuja mimi sipo, utaendelea kumpoza. Maana nisije nikaipoteza afu nikajutia baadaye. Mke wangu, hii ndo pesa nimebaki nayo. Naomba ukae nayo. Kama unavyojua matatizo
Ah, mume wangu nimekuelewa.
kweli, mke wangu, tuvumilie katika kipindi kigumu. Tupo kwenye kipindi kigumu.
Mume wangu tuingie ndani, usikae hapo nje.
Sawa mke wangu. Hodi.
Nilijua tu kwamba Lolilava utakuja tu.
Shikamoo.
Maraba.
Mzee, cha kwanza naomba niseme samahani kwa kuwa kilichonileta hapa mimi ni kuja kujisalimisha kwako. Najua nimekucheleweshea pesa yako. Haikuwa mpango wangu, lakini kuna mtu nilikuwa namsubiria hizi siku mbili kwa sababu nilikuwa nimeshazungumza naye kwamba ataweza kunitekelezea ili nikupe pesa yako. Lakini nimejitahidi sana kuwa nampigia simu simpati, mpaka nimeenda mpaka kwake nyumbani. Uliza majirani, marafiki, yule mtu ana siku ya pili leo hayupo. Ndio hiki kitu ambacho kimenifanya mimi nije kwako. Nimeona si vyema kukaa ndani wakati nadaiwa.
Wewe sikiliza bwana wewe. Mimi sipendi taarifa za habari. Yaani sipendi maneno. Shaelewa vizuri? Huwa napenda mtu akae kwenye mstari. Na sipendi maisha ya kipuuzi. Sasa nikwambie Lolilava. Wewe si una Lolilava wewe unajiita Lolilava. Wanakujua kote huko. Sasa nakwambia hivi, zile nyumba sijajengea kwa uchawi. Yaani zile nyumba sijajengwa kwa kutumia kalungu yeye wala uchawi. Nimetumia gharama yangu ya jasho. Kwa hiyo ninachokifuata nafuata maokoto. Alafu mnanizungusha zungusha tu, mnanizungusha. Siwaelewi.
Mzee wangu, naomba unisamehe. Na ndio maana nikaja kwako ili nikuombe radhi kwa kukucheleweshea pesa yako. Najua hiyo pesa una mipango nayo nyingi sana, lakini mimi nakwamisha mipango yako mzee wangu. Naomba unisamehe sana.
Unajua mimi nakukubali sana Lolilava. Lolilava, yaani unajua wewe mbavu alafu nakuelewa. Sasa unisikilize na mimi ili na wewe uwe kama mimi ili upambane na wengine. Sawa? Mimi nikushauri kitu kimoja, kijana wangu, mdogo wangu. Achana na hayo maisha ya ujana. Maisha ya kwenda klabu, maisha ya kwenda baa, maisha sijui ya nini. Yaani mambo haya ya kisasa kisasa yanakupotezea. Achana nayo. Hayafai. Ndio maana unapata aibu kama hii ambayo unaitaka. Lakini kwa sababu mimi najitambua. Sawa? Kaa na mwenza, tulieni, tafuteni maisha mazuri ili na nyinyi mje kuwa na majumba. Sasa mimi naomba nikupe, nakupa ofa. Nakupa miezi 8 ukae bure nyumbani kwangu.
Mzee wangu, mimi sina cha kukulipa wewe kwa hiki kidogo ambacho wewe unanifanyia mimi. Mwenyezi Mungu akubariki. Nimejifunza mengi kutoka kwako na nakuahidi kwa hii miezi ambayo umenipa nitafanya kile kitu ambacho umenishauri.
We mbavu safi, mimi nakuelewa.
Msaada wa bure huenda ikawa adhabu ya malipo. Si kila unachopewa unapaswa kukipokea, na si kila nzuri ina uzuri ndani yake. Kuna nzuri zingine zimefunikwa na ubaya ndani yake. Huenda ukababaika kwa kuangalia nje, lakini kumbe ndani ni tofauti na nje. Tabia ya mzee huyu, baba mwenye nyumba, na msaada aliotoa, ni kweli umetoka moyoni mwake au kuna kitu anachokitaka? Fuatilia. Hii ni tamthilia nzuri sana.